Kasi Media. Wow.
Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na official mume pamoja na official mke. Leo ametembea katika ofisi za Global TV. Tunafahamu anaelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Simba akiwa nyumbani watawakaribisha De Agosto kutoka Angola. Yanga wao watakuwa na kibarua kigumu kwelikweli pale nchini Sudan dhidi ya Hilali. Huko mambo nasikia tiketi moja ni imeuzwa sawa sana milioni 8 ya Kitanzania, tiketi moja katika dimba la Sudan Khartoum hapo. Inakuwaje mzee wangu?
Safi, vipi?
Shwari?
Fresh.
Shemeji, mambo vipi?
Poa, niko fresh.
Kwema? Bwana, tiketi moja huko Khartoum imeuzwa milioni 8 ya Kitanzania. Al Hilali wanasema wanaitaka mechi.
Yaani hiyo tiketi moja ya milioni 8 ni kwa wakati wote kwa watu wa Yanga.
Wao wanauza tiketi yao moja milioni 8. Kwa hiyo sasa kama nyinyi Yanga kuna mtu anaweza akatoa milioni 8 akanunua sawa, lakini wao tiketi moja inauzwa milioni 8 ya Kitanzania. Yaani hela yao kichenchuki na kwa milioni 8.
Wao wenyewe wanaingia na milioni 8.
Wao wanaingia ndio maana wameweka.
Mavi hawawezi. Wacha watutishe tu. Sisi tukicheza hata kama kiingia engineer peke yake sisi tunashinda. Sisi kule hatuendi kugeuza kupindua meza kama watu wanavyosema. Sisi kule tunaenda kukunja makapeti yao, mazulia, tunaenda kukunja mazulia. Sisi tunawatungua. Kwa sababu kama mpira tulioonyesha hapa Dar es Salaam hadi tukatoka suluhu, hatushindi kwenda kuonesha kule na tukapata matokeo ya goli nyingi tu, hata mbili, hata tatu. Sisi hatutushiki hilo. Hata waingie wa Sudani nchi nzima, sisi tunafuzu, tunashinda mechi. Watu wa Yanga nawaambia kwamba hii mechi sisi tunashinda. Tulitoka mechi iliyopita tumeweza ya msimu uliopita tukafungwa goli moja hapa na Rivers, tukaenda kwao tukafungwa goli moja na Rivers. Ile ndio mechi ngumu kwetu sisi, tuko hatupo vizuri. Lakini sisi tuna mechi tatu za klabu bingwa. Tuna magoli 10, Mayele ana goli 7. Kwani usijipe moyo mwananchi kwamba tunakwenda kushinda. Tuache hayo mambo ya rushwa rushwa kwamba eti kwamba sisi tungitoa hela tungepita, sisi tungefanya nayo. Haya mambo yameshapita. Hata wenyewe CAF wakikusikia wanaweza kukupiga faini mabilioni na kukushusha madaraja. Tuache hayo eti kusema kwamba eti mtu fulani huu ndo mpira wa mtu fulani, kwamba eti hii timu fulani ingikopo. Kwanza wao mashabiki wanaosema hivyo wawe wa Yanga wawe wa Simba. Hiyo kusema kwamba ingekuwa Simba ile goli goli, ina maana wewe unadhihirisha vipi kuambia umma ama wa Afrika kwamba ingekuwa timu hii ingeshinda kwa sababu gani ishinde, na kati refa au linesman amekataa goli, wewe unasema kama ingekuwa Simba lile goli, kwa nini wakati linesman amekataa liwe goli? Ina maana kwamba wewe hata kama ni mshabiki wa Simba unaifanya kuonekana Simba kuwa inapita kwa kutoa rushwa, ama wewe ni mshabiki wa Yanga unafanya kwamba Yanga acheze ili kwa kutoa rushwa. Ndio maana sisi tumemweka engineer kuwa rais wetu na akachagua jopo la vijana, tukamweka Arafati kwa kuchagua jopo la vijana kwa sababu anajua vijana hawa watakwenda kwenye Privadinho, shika digital, wewe hali isemee Yanga, wewe fulani fanya hivi, wewe modo Shelingo kuwa modo. Kachagua jopo la vijana ili mpira wetu uwe wa kisasa, wa kisayansi, sio mpira wetu uwe wa kuongwa ongwa marefa. Na ndio maana tumechagua vijana, tunataka mpira bila rushwa.
Shemeji, maana unaona nafasi kubwa ya Young Africans kama alivyosema hapo bwana mkubwa kwenda kuikunja kunja ile miswala pale Khartoum.
Nafasi kwao ngumu. Kimpira inawezekana, sababu matokeo ya mpira ni matokeo ya kikatili sana. Wanaweza wakaenda kukunja kweli makapeti, lakini inatakiwa wajipange, sababu Waarabu wana fitina sana.
Waarabu wana fitna, wameanza kuweka kiingilio milioni 2 na maana milioni 8, hawataki watu wengi kuingia ndani ya uwanja ama
Yaani hiyo ni kuwatoa tu mchezoni, kwa sababu hiyo walisema hivyo, na hata hivyo walitangaza kwamba mechi hiyo haitaonyeshwa kwenye TV wala kwenye redio kusikiliza watu. Yaani wanawatoa tu mchezoni, hakuna kitu kama hicho.
Yanga kikosi chao kile kilivyo. Unaona kabisa si wanaweza akapata hata goli moja pale alafu akapata na ikawa 1-0, ikawapa nafasi kubwa ya kuvuka kuingia kwenye makundi.
Yanga kikosi chake ni kizuri, ana uwezo wa kupata goli moja, lakini asicheze na hisia za matokeo aliyoyapata hapa, kwamba mimi hapa tena nikishatolewa ndo mashabiki tena yani watakuwa hawatukubali tena. Yani wasiwe na mawazo hayo, wawe pamoja, washikamane, yani wafanye kama huku walishinda, kwamba kule wanaenda kumaliza tu.
Watapita.
Watapita. Dua anasema kwamba mfanye kama hapa mmeshinda, kule mmeenda kushinda. Lakini historia ya Yanga kwa mashindano ya kimataifa wameonekana wakifanya vizuri nje. Tukirudi walishai kufungwa hapa na kutoa sana na Al Ahly kule, akaenda akafungwa 2-1, lakini alishawahi kumfunga Al Ahly hapa moja, kule akafungwa moja, mechi ikaenda kuamuliwa kwa penalti. Hizi rekodi zinaongeza hamasa kwenye mchezo wa Jumapili dhidi ya Al Hilal.
Rekodi zinasaidia pia kuongeza hamasa kama vile ulivyosema. Banuzi tu ndo bahati mbaya alipiga penati nje na ile penati ikamwathiri Banuzi mpaka leo hatujui kwa wapi, kwa sababu ile ile penati. Mimi naamini Yanga anakwenda kufanya matokeo mazuri tu, na tuweke umoja wetu, tupendane, maana swala la Yanga limekuwa kama vile tumeua au tumembaka mwanafunzi. Kila mtu Yanga, Yanga anatolewa, Yanga, Yanga anatolewa, Yanga anatolewa. Jamani, mpira sio hivyo. Kuna timu zimefungwa tatu. Haya, kama sisi tunasema tunatolewa, Azam alipigwa tatu, ina maana asicheze tena. Kwa hiyo kwamba mpira unakuwa na matokeo hayo, kama alivyosema wife, mpira una matokeo ya kikatili. Na tukienda kule tufanye kama vile sisi tumefungwa, yani kwamba au tumeshinda, yani kwamba tuende na morali zote, yani kwamba hapa haachwi mtu asakwe huku kushoto na kulia, watu wakimbie dakika 90 wa kujituma na kwa akili na maarifa mengi. Mbona inawezekana? Haya mambo yanawezekana. Mtu anapigwa kwao 4. Simba hapa shai kufungwa kwao hapa 4 sio 5, akaenda kwao akageuza meza vile vile, watu wakashinda. Hapa Yanga shai kufungwa, tunakwenda mbele tunashinda. Timu zote duniani zinafanya hivyo, zinafungwa kwao. Liverpool ishafungwa kwao magoli mengi, tuna Barcelona akaenda kwake kamtia naye Barcelona. Kwa hiyo watu wa Yanga, mimi nasema kwamba tuache miemko. Wewe unakuja uwanjani umevaa laba zako za mtoni zimepasuka pasuka, umevaa laba yako sio ndala zako kushoto nyekundu kulia blue, unaanza kusema kwamba mimi pale Yanga mimi nasema pale Yanga mimi nachosema pale Yanga anafungwa, tuachie timu yetu, tuachie timu yetu. Unakuta mtu anaojua kabisa kwamba tuachie timu yetu, siwe na nini, hawa viongozi hawafai, viongozi hawa hawafai, viongozi wafukuzwe, sio viongozi nini. Sisi tumeenda sasa hivi kwa kupiga kura, tumemchagua rais, tumemchagua katibu, tumemchagua digital camera, tumemchagua kila mtu kwa utaratibu maalum. Wewe unaosema kwamba tuachie Yanga yetu, umekuja nyumbani kwako, uko vululu vululu, una stress za mumeo huko, kuja kutubuguzi sisi, sisi hatutaki. Kwa sababu wewe tukikwambia hata uwe unamlisha Faisal kwa siku moja uwezi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa utaratibu wetu. Tumecheza mechi ngapi hapa za taifa hapa na hatujafungwa, hata hii hatujafungwa. Tumecheza mechi 3 za kimataifa, tuna magoli 10. Sasa wewe unataka nini? Yaani kutoa suluhu mechi moja ndo una nani? Unakasirika hivyo, unatoa miemko. Sisi tunakwambia wewe ambaye unajifanya wewe ni Yanga lakini unavishwa jezi ya timu nyingine, wewe ni timu nyingine unavishwa jezi za Yanga. Unaojiwa unakuja kutukana matusi. Sisi tukikujua wewe unatutukana matusi, tutajua wewe sio mwenzetu na tutakuchukulia sheria. Kuna Yanga kuna utaratibu wake. Ukiona watu wanafanya makosa, nenda kwa utaratibu. Lakini sio unaojiwa na mwandishi wewe unatukana Yanga, unaitukana, unaidhalaulisha. Sio Yanga tupu, hata timu nyingine. Huwezi kutukana uongozi ambao umechaguliwa kisheria ukawa unautukana. Uwe na heshima. Kwa sisi Yanga tukigundua kwamba wewe unataka kuitukana Yanga, kuchafua rais wetu, unataka kumchafua kwa ajili ya maneno yako tu, pengine nyumbani kwenu hujalelewa vizuri, pengine umetoka una stress za mapenzi zinakusumbua, unakuja kuitukana Yanga. Sisi hatukubaliani na wewe, tutakuchukulia sheria. Hii Yanga yetu sisi ni tamu kuliko mua. Yanga hii haijafungwa. Yanga hii imechukua kombe bila kufungwa na timu yoyote. Yanga hii mechi ya kwanza imempiga mtu 4, mechi ya pili imempiga mtu 5, mechi ya tatu imetoa suluhu klabu bingwa. Wewe kinachokukasirisha nini kama una stress nyumbani kwako? Unajua mtu mwingine anatoka nyumbani kwake akiwa na ma stress yake, amegombana na mumewe, amegombana na mkewe, anakuja kuyaleta pale Yanga Africa. Sisi habari hizo hatutaki.
Kuna watu wanasema Yanga wamesajili kwa ajili ya kumfunga Simba. Walipomleta Kisinda wakasema mama Babu Nyango ajiandae. Lakini wakaenda mbali zaidi wakasema wamemsajili Aziz Ki sababu alimlaza Manula pale kwa Mkapa. Ni kweli Yanga wamesajili kwa ajili ya kumfunga Simba?
Hayo maneno tu watu wanaongea kiushabiki. Yule amesajiliwa kwa ajili ya kuja kuifanyia kazi Yanga mashindano kama haya ya klabu bingwa na mechi za ligi kuu. Kwa hiyo kwa uchezaji wake na jinsi fomasi yake, yani ni mchezaji mzuri. Hao wanaongea tu kiushabiki, hawajui.
Lakini unaamini katika miguu ya Aziz Ki kuna kitu?
Yule anajua mpira, sema tu bado hajakaa tu vizuri. Alafu kikubwa kinachokuja kumkosti yule amevuma sana, yaani kwenye mitandao, usajili wake. Kwa hiyo hicho nacho kinamtia sijui pressure. Umeona, akae ile kuwa happy kama wachezaji wengine kwamba sasa hivi nishazoeka, ngoja nijiamini. Ndio kinachomkosti yule jamaa.
Umeziona jezi za Yanga za kumwenzi Mwalimu Nyerere?
Nimeziona nzuri, idea yao nimeipenda.
Mbona unacheka bwana? Hebu tuambie bwana, mbona unacheka?
Yanga bwana wananifurahisha, wanajua sana kuiteka serikali na nchi.
Si wananchi.
Ndio hivyo, yani kila kitu wanataka wajimilikishe wao.
Unaona sasa bado wapambana kufikiria mechi ya Al Hilal, wao wanapambana kumwazia Mwalimu Nyerere na kumtengenezea jezi.
Hiyo yote ilikuwa kwenye mipango yao, huko wapambane na huko wapambane. Kwa hiyo mimi siwezi kuwaongelea mipango yao. Mimi hapa nachosikilizia mechi yangu ya kesho kutwa hapo Jumapili, nimtandike mtu goli za kutosha, niingie makundi. Si umeona sasa hivi tajiri wetu naye sasa hivi anaanza kuamsha amsha.
Kajitokeza.
Bwana, umeona tajiri kajitokeza baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu.
Anaona mabilioni yanaingia ya makundi. Tajiri yule.
Huyo tajiri alienda kwenye ngumi afu kisha rudi huko.
Kasharudi. Sasa anaona upepo, anacheza na upepo. Mtumbwi unaona mtumbwi kabisa unaelea, kwa nini usiudandie?
Mgunda amefikisha mechi 7, hajafungwa mechi yoyote, lakini ameruhusu goli moja tu dhidi ya Agosto la mkwaju wa penalti ambalo mwenyewe anasema goli halizuiliki. Tumpe mkataba wa milele ama tuanze na ule ule mmoja ukisha mmoja ukisha mmoja?
Wenyewe viongozi ndo watajua. Kocha ni mzuri. Kiangalia mechi zote hizo 7 hajafungwa. Sisi sema tuna ule, hatuna uzalendo kwamba yule kwa sababu ni mwenzetu, rangi yetu ni wa hapa hapa, kwamba tumsamini kama makocha wengine wanaotoka nje. Ndio tuko hivyo. Na maneno ya wapinzani kama Yanga wataanza kusema oh, sijui Simba tena haina hela, kocha hapa hapa wa hapa hapa mzaa, ndio tuna huo desturi. Lakini kwa kusema ukweli, kocha mzuri na yule atafika mbali, na amesha kwanza kwa sasa hivi kashajulikana hata nje. Hata kama kimfano Simba wakimwacha yule hawezi kukosa timu nje kwenda kufundisha.
Ukikutana na mashabiki wa Yanga anasema tumtaki Profesa Nasreddine Nabi, una nini la kuambia?
Hao wataongea tu kiushabiki, wenyewe wakawa wajifikiria. Kuna timu isiyopenda nani timu yao bila kufungwa. Ni kitu kizuri sana kwa sababu ukiangalia Yanga hajafungwa mechi karibia 42. Yaani ni moja ya sifa na moja ya kujivunia kwamba timu yangu haijawahi kufungwa. Akiongea hivyo anaongea tu kiushabiki kwa sababu wanaona ametoka suluhu pale, alafu wanaitaka sana klabu bingwa. Ataumia sana. Hii level nyingine ya Simba asijifananishe.
Level nyingine ya Simba msijifananishe. Wamesema kama mnataka kujifunza njoeni Masaki pale, wapo ofisi zao, lakini pia karibu ni Kariakoo pale, mnaweza mkaenda mkajifunza namna gani ya kucheza makundi kwenye hatua hizi. Kweli mnahitaji kujifunza kwa Simba kwa kile ambacho anachokifanya katika mashindano ya kimataifa.
Mtu ajituletea hata kombe tujifunze nini sasa? Hatujifunzi chochote kuhusu Simba. Hatujifunzi chochote. Kwa sababu hajatuletea kombe hapo. Na sisi tutachagiza ili mradi akileta kombe mimi nitakubali tujifunze. Lakini hivi sio kaishia robo, msimu mwingine unakuja ndo kapigwa hatua ya awali katoka na Sidongo sio nani. Sisi hatujifunzi. Sisi cha kujifunza vipo vya kujifunza kutoka Simba, na Simba wanacho vya kujifunza kutoka kwetu. Mimi nakubali Simba tulijifunza Simba Day. Sisi tukaita siku ya mwananchi. Ile kujifunza. Na mimi sikatai kwamba Yanga asije Simba kujifunza. Simba akifanya vizuri Yanga ana haki ya kwenda kujifunza Simba. Na Yanga akifanya vizuri ana haki ya kuja kwetu kujifunza. Mimi nachowaomba Simba, sisi wametuambia tujifunze kwao, ila naomba wao waje kujifunza jinsi ya kupata viongozi, jinsi ya kuweka mambo sawa nini, wamaki walianza wao yale mambo, lakini sisi tukaja tukachagua rais, tukaja tukaweka mambo vizuri. Sisi tunajulikana, sisi tuna rais wa ukweli, wao wana rais wa heshima kwa kumpa tu jina. Kwa hiyo nao tunaomba waje kwetu wajifunze vizuri tu. Sisi tulienda kujifunza La Liga huko, tulitoa pesa ndefu tukaelewa, ila sisi kuwapa elimu hawa ni bure tu, tutawagea. Na kingine nacho mkubali rais wetu ni jopo linalomzunguka lile ni watu wenye akili wanaojua biashara, kama vile jezi za Mwalimu Nyerere ile pia ni biashara, ni ubunifu wa Shilingoi na mkubali kwa kutengeneza zile t-shirt ni nzuri, zinavutia ukiziona, kama vile zimetengenezwa nje ya nchi, kama vile zimetengenezwa kwa timu zingine kama Barcelona au Real Madrid au Liverpool. Ni t-shirt nzuri zenye mvuto wa design yake. Nampa big up Shilingoi, ni mtu wa makini sana, kichwa kimetulia. Mimi ninachosema tu upande wa Yanga, tunakwenda kusogeza makapeti huko, tunashinda.
Simba wanacheza hapo na Agosto. Tukija Taifa tusije kuizomea Simba. Tukija Taifa tuje kuwashangilia Simba. Kama huwezi kuja kuishangilia Simba, kaa nyumbani na utani wako, maandazi, lakini usije kama walivyokuja wale watu wengine pale Simba kuwazomea Yanga. Ile picha haipendezi. Mtu video yake inaenea kwamba amekuwa anaishabikia timu pinzani, yeye amevaa jezi ya Simba. Ile pia haipendezi katika, kama alivyosema rais wetu wa shirikisho kwamba mtu wa design hiyo nitampoteza kwa sababu huwezi kuihujumu timu pinzani wakati katika makombe ya kimataifa. Na mimi namuunga mkono Rais Karia kwamba kweli mimi mtu wa Yanga siwezi kuihujumu Simba katika kombe la klabu bingwa, nitakuwa nimetenda dhambi sana. Na wewe mtu wa Simba usifanye dhambi kuihujumu Yanga katika kombe ya kimataifa, utapotezwa. Kwa hiyo mimi nawaomba watu wa Simba, naomba watu wa Yanga tukaishangilie Simba. Kama huwezi kuishangilia Simba, kaa nyumbani, usiende Taifa kuizomea Simba. Hilo ndo ombi langu.
Moses Phiri, Clatous Chota Chama, usajili wao Chama tuliambiwa amefeli Berkane, ameshazeeka na kweli hakuwa na mwendelezo mzuri aliporejea Tanzania. Sasa amewaka. Una nini la kuambia watu ambao walikuwa wanambeza Chama na mnasema kwamba mmerudisha mzee tu kama mnalipa fadhila?
Chama mimi sikumbeza. Waliombeza walikuwa hawajamfuatilia Chama. Chama alitoka kufua na mke wake. Kitendo cha kufua na mke wake ni kitu kikubwa sana ambacho yani wewe mpaka kuja kukaa sawa kinachelewa. Hapa katikati kuna picha zake nimeona, naona sasa hivi ana kitu kingine. Kwa hiyo yani sasa hivi akili imeshafanyaje? Imeshatulia. Sasa hivi karudi Chama yule yule ambaye alikuwa mwaka huo uliopita huo uliopita, sasa hivi ndo karudi katika fomu yake, na bado naona kama anazidisha ile fomu. Sababu wanavyoelewana pale mbele Okra, Chama pamoja na Phiri.
Phiri, tumzungumzie Phiri Moses ambaye ameonekana mwiba kwelikweli kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba.
Alafu ana nyota tu jamaa, lakini kila mechi anafunga. Ana hatari.
Ana balaa huyo.
Ana balaa, anajua. Ana nyota tu Phiri, lakini ni hatari, ana hatari na aina ananipa matumaini tarehe 20 ngapi hiyo? 23. Anaingia kwenye kamba kwa sababu tulikuwa tuna mchezaji wa design ile wa kwenye box, anafika kwenye box anakufunga goli la aina yoyote, tulikuwa hatuna. Tumeshapata.
Lakini Mayele pia huku yupo hajaondoka.
Ndio nakwambiaje hiyo siku itakuwa hatari kwa sababu Mayele anashinda, Phiri anashinda. Sasa sijui Suluhu, sijui si itakuwaje.
Faisal yupo
Na Fevia yupo.
na Fei yupo, mashuti hapa na Ruvu.
Wanasema ndio mechi kwenda kumfukuzisha Mgunda ndio hiyo.
Sio kweli. Mgunda hawezi kufukuzwa hiyo mechi. Sana sana ataongezwa tu mkataba na kuwa kocha mkuu.
Ushafungwa unaongozaje mkataba?
Hawezi kufungwa, atafungwaje? Hafungwi yule, mimi nakwambia.
Yanga miaka 4 wanakuteseni kutoka kwenye ligi kuu.
Sawa ndio, lakini hawezi kutufunga na yule kocha mimi namkubali. Wale ni Waswahili wamekutana pale. Kufunga sio rahisi.
Kwa upande wako unaenda kuangalia mechi aina gani? Lakini kamsifia hapa Chama, anasema amezaliwa upya Clatous Mwamba Lusaka.
Ni mechi nzuri, ni mechi ambayo inakuwa na ushindani, ni mechi ambayo tutacheza vizuri timu zote mbili, ufundi mwingi, lakini kwamba tutawafunga hivyo hivyo, hata kama goli mbili au tatu. Kumfunga Simba sisi ni lazima, sio ombi.
Na ndio maana mmesajili kwa ajili ya kumfunga Simba.
Hiyo yote ipo. Asikwambie mtu Aziz Ki kama vile azuilike, anapiga mtu tobo, tunapiga cross, Mayele yupo atatetema mara mbili, Faisal yupo. Yaani sisi Yanga kumfunga Simba hiyo ni lazima, kama mtoto vile kunywa uji, lazima anywe. Unambana hata pua, achague mawili, afe au anywe uji. Simba si kumfunga lazima.
Msemaji la CAF leo akiwa katika moja ya interview yake amesema wanagawa bendera, watagawa bendera kwa ajili ya kwenda kuchagiza katika mechi dhidi ya Agosto. Mnaamini mnahitaji kuingia kwa makundi kwa kishindo ama mnahitaji tu kuingia makundi?
Sisi tushazoeleka. Yaani si ndo tulivyo desturi yetu. Tukiingia makundi tuko kwenye vibe na tunajaza uwanja na bendera zinatembea kama kawaida. Tuliona Simba Day, uwanja ulipendeza kwa makaratasi meupe na mekundu. Kiukweli Ahmed Ally mwacha aitwe tu semaji la CAF, hakuna kumlinganisha.
Kweli?
Na kama anavyosema yeye, tumwache tu, si wife kasema.
Lakini kweli Ahmed Ally hana kufananishwa naye msemaji wa CAF.
Hawezi, ana kisese nini nini.
Hakuna msemaji wa CAF hapa Tanzania zaidi ya Ahmed Ally.
Hawezi. Hawezi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu Alice kaja juzi. Kwa hiyo huwezi kusema hivyo kwamba kumfananisha. Lakini pini yake si watu wamempiga pini. Manara ndo msemaji wa dunia, si ndio?
Kavuma sehemu zote, kaja Simba kavuma, kaja Yanga kavuma. Na wamempiga pini sasa hivi. Nimemuona kuna waziri mmoja anamwambia na Manara kwenda kupiga kuhusu kilimo. Manara popote anasimama. Kwa hiyo sisi kwa kuhusu Ally Kamwe kama vile unavyomuona, kwanza Ally Kamwe ni kocha, alafu Ally Kamwe ni mchambuzi, alafu Ally Kamwe anajua kuongea, alafu hana stress za mapenzi, bado mdogo hajaoa. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa tu kuliko tacha anachofanya huyu vispika. Ally Kamwe kwanza kwa suti zake zile huwezi kumpandisha kwenye malori. Ally Kamwe eti suti ya bembe kwenye lori haiwezekani, suti kali. Kwa hiyo sisi tunavyosema kwamba Ally Kamwe tunataka aende na mwendo ule ule, hatupandi malori wala tutumii vispika. Kama unataka vispika, sisi tupo mashabiki, tutatoa vispika balaa. Achana naye Ally Kamwe, mambo hayo ya kupanda panda na mifuso kama unauza ng'ombe, achana nazo.
La hiyo, la sana, uswazi uswazi la sana, na ndio maana sisi tuna enjoy.
Ndio maana mimi nakwambia
Nyie hawa si wanajifanya wa matawi sana, ndio maana maneno yao yanaangukia hapo suluhu.
sisi matawi. Ndio maana gorofa lenu lina michirizi ya mvua. Gorofa lipigwi rangi. Gorofa kama unavyoliona vile, wamachinga wamejaa kibao. Gorofa lilipanzia magunia. Sisi mambo hayo tumeshavuka level hizo.
Nyie mnafuga wazee tu pale wa kichawi.
Tushavuka level hizo.
Neno lako la mwisho kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Diagosto kesho kutwa Jumapili.
Mimi naomba tu mashabiki tujae, yani tuje kwa wingi, tuje na vibe. Ikiwezekana unaweza ukaenda tu pale Manzese ukatafuta kitambaa chako chekundu au cheupe, ukaenda kwa fundi ukashona bendera. Usisubiri Ahmed Ally akulete bendera. Tafuta kitambaa chako chochote chekundu au cheupe, tengeneza bendera, ikiwezekana design vyovyote. Yaani hiyo Jumapili pale ni uwanja wa kupendeza, rangi nyeupe na nyekundu na vibe kama lote.
Kwako kuelekea katika mchezo Yanga dhidi ya Al Hilali, dua zinatakiwa nyingi sana na kama kuna cha kuchinja basi waambie mnataka kuchinja mnyama aina gani ili muweze kupita.
Kuchinja.
Sisi Mwenyezi Mungu atatujalia na tunashinda. Tunafanya kila kitu kiwezekana, iwe kimila, iwe kivyovyote. Wale tunafuasa, tuna mila zetu. Tunashaombaga mvua zikanyesha mvua. Kwa sababu wale tukishindana nao wale kuongea Kiarabu wenyewe ndio lugha yao tuwaweze. Sisi tunatumia mila na tunashinda ile mechi. Tunaomba Mungu wetu sisi atoke omba kisambana kukubalia. Sisi tunashinda ile mechi ya Ahli na tunashinda goli 2-0. Nipo hapo, utakuja kuniambia.
Mtu na mkewe amesema amemaliza hivyo, watashinda goli 2-0, lakini mama naye amesema kwamba twendeni tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, wenyewe unaita uwanja wenu wa kujimwaya mwaya, uwanja wa michinjioni. Alafu wamesema kwamba mtafute uwanja wenu wa kuchezea bwana, si kweli?
Nani amesema?
Si Simba wanasema nyinyi mtafute uwanja wenu, si mnao
Wao kwa wapi wanaochezea ligi?
wao wanasema Benjamin Mkapa, wewe katafute CCM Kirumba.
Kwa sababu si yote ile uwanja wa serikali. Mimi nilisema kwa Bunju, si wana uwanja Bunju, waende Bunju.
Sasa unasema pale unatia aibu pale.
Waende Bunju. Tumetoa suluhu aibu.
Umefungwa mwaka jana.
Mwaka huo, mwaka jana wao walipigwa 3 hapa.
Wananchi wamefungwa.
Umesikia kwamba siku mwananchi.
Wao mbona Mazembe waliwapiga hapa Simba Day? Wao walipigwa 3 na wale jamaa wale hapa. Aibu tupu.
Jano Galaxy.
Sasa, haya, asante bwana.